Wanatishiwa na silaha. Silaha yako ni mahakamani, silaha yako ni vya uongozi kualilia kwamba nimevamiwa, kama amekuvamia kweli. Manake inawezekana ikageuka wao ndio umewavamia. Sio kuwatishia, sio kusema maneno aliyokuwa unasema hapa itakuwa nini, Kongo au wapi? Kongo, Tanzania hii ambayo unaweza ukafanya chochote. Unaweza hata ukapigwa huko katika kuuziana, amani ipo. Alafu natoa pistol. Hiyo pistol nimesema rudisha leo. Fuata utaratibu. Narudia kusema, yeyote mwananchi yeyote asiongeze hata inchi moja kwenye eneo alilokuwa anamiliki. Tuache hao watu watuivishie vizuri kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyokuwa. Watu wa ardhi wilaya, huyu hapa wa mkoani pale, maanake wewe unasema kanda, lakini wewe ni wa mkoani. Mtaivisha, mtaleta kwenye kamati, na kamati yenyewe ni Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mkuu wa mkoa na ndugu Kabudi yule, bwana Kabudi yule, huyo, na wataalamu wetu. Sasa hawa wa ardhi wataleta hizi evidence zote, wataleta na mapendekezo. Leteni mapendekezo mkijua kuna mtu amenunua eneo hilo blindly, seriously, yaani hakuwa anaona. Leteni mapendekezo yenu mkijua kuna wananchi wamezaliana hapa miaka 36. Chukueni hizo scenario zote, leteni mapendekezo ni nini kifanyike. Serikali inawapenda wawekezaji, lakini serikali inawapenda sana na wananchi wake. Serikali haitakaa ikakubali wawekezaji na wao wanyanyaswe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ningependa mtulie kwa amani. Sasa kama mlikuwa hamjaamini mkuu wa wilaya jaja, nimekuja nimelichukua. Aminini hili jambo liko mikono salama. Aminini hili jambo litaingia kwenye mikono ya kumpelekea Mheshimiwa Rais. Mimi ni mkuu wa mkoa, mimi ni mjumbe wa tume hii ya rais. Bado hamna mashaka? Nawaambia ndugu zangu hawa, msitulie, tulieni. Kama ni haki yenu itaendelea kubaki kuwa haki yenu na nyinyi. Kwa fakti kabisa. Nisisikie tena masuala ya kugombana na kutishiana na pisto. Hata kama ni gobore, si bunduki hiyo. Tutishiane. Tutumie utaratibu tuliojiwekea. Mwenyekiti wa kijiji yupo, mwenyekiti mtendaji yupo, mtendaji wa kata yupo, ofisi wilaya ipo, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mimi mwenyewe kama mkuu wa mkoa nipo. Kama ni wawekezaji, njoo nisemeni hoja yenu kwamba mnanyanyaswa na wananchi. Nani amewafungia ofisi katika hao wote? Mimi ningefurahi mmetishiwa, mmeambiwa lolote na wananchi, ofisi ipo.
Wameona kwenye maeneo yao ambayo wanalima na wamejenga, wanafanya makazi ya kudumu toka miaka 36 nyuma, na kwa sasa wameona kwamba sintofahamu, tumeletewa wawekezaji, wananchi hawajui na hawana taarifa yoyote, wameingia katika eneo letu na wanaendelea kufanya shughuli kwenye haya mashamba wakati wananchi wamepanda mazao yao na wanafanya shughuli zao za kilimo miaka yote na mpaka wanazeekea humo. Sasa basi, kama mwenyekiti wa kijiji nilikuwa napigiwa simu na wananchi wangu kwamba mashamba yetu yanalimwa bila wenyewe kujua, lakini nikawa nafika maeneo hayo na kuhakikisha ni kweli, na kweli nimekuta yanafanyiwa kazi na hao wawekezaji.
Lakini nikija kuwauliza wanakuwa wakali, na nilifika mbali sana juzi, ikafika sehemu walinitishia hata amani ya maisha yangu, kwa sababu mwekezaji wenyewe wapo walinitishia amani nikiwa na wajumbe wangu, kwa sababu sitembei peke yangu. Ilifika sehemu, kwa sababu mimi toka nizalie sijawahi kuona bastola, lakini niliiona na kwa kweli nilitishika na nikawa naishi kwenye kijiji bila amani toka juzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Aliyenunua shamba hili
Amenunua mwaka gani?
amenunua mwaka 2006.
Jana. Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza niombe nitangulize kwanza shukrani za dhati kwako na kwa viongozi ambao ulioambatana nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo wakati mzee ameninunua hili shamba akawa anataka kuliendeleza na alitaka kufanya uwekezaji ambao ni mkubwa sana, ambao ungeunufaisha kijiji hichi cha Muhenda, ukaunufaisha wananchi pia wa hapa kabla ya sehemu zingine. Na uwekezaji huo kwa bahati mbaya sana Mwenyezi Mungu hakupenda aufanye yeye, na ikawa ameuchukua uhai wake. Sasa ni kama mimi mtoto wake nikawa nimechukua.
Ngoja kidogo kabla hujaenda kwenye hiyo point. Aliponunua
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya.